Wa hapo. Wafuasi wamefuata kitu wanachojua, washiriki wameletwa na Mungu wa hapo. Haya, nisikie mchungaji, usitoe mpaka mate yako ya kukauke kwa sababu ya wafuasi. Wakiamua kwenda, hata kama ni weusi, hata kama ni wafupi, hata kama ni warefu, hata kama ni weupe, acha waende, maana walikuwa wafuasi. Usitoe shida zako kwa wafuasi, usibembeleze wafuasi, usihangaike kwa sababu ya wafuasi. Toa nguvu zako kwa washirika, toa nguvu zako kwa washirika, toa muda wako kwa washirika. Achana na wafuasi. Bwana asifiwe. Mbona sasa maembe zimeanza kupungua? Bwana asifiwe. Wafuasi kazi yao ni kuangalia makosa, kila muda kukosoa hili kanisa, huyu mchungaji hivi anavyoendesha mambo, hatutaweza kufika. Mimi ninavyoona, sikiza nikwambie, watu wanakuwaga wanaoana hawajui lolote, wanaanza maisha na yanaenda mpaka wanazeeka, wanakuwa na wajukuu, mpaka kesho yake wanakuwa na mali, wanakuwa na vitu, lakini walipoanza walikuwa na stuli na mkeka. Kwenye ndoa ndio stuli na mkeka. Sasa hivi maaskofu wangu wote wanajenga magorofa, lakini wakati walianza tena wakiwa maaskofu, nilienda kwa askofu mmoja, naomba nisimtaje jina kwa sababu ya usalama wa hali ya hewa. Nikawa napita kwenye mabanda, huku kuna nguruwe, huku kuna vingine, tunapita pita kwenye mabanda, nikajichopeka, utafikiri kakibanda kama mama ntilie yule anayeanza biashara. Lakini kwa sababu mimi sikuwa mfuasi kwao, nilikuwa ni mshiriki, mpaka leo tumeshikamana. Hata usiposema amen, kwani unafikiri unanikwaza? Hebu geukia jirani mwambie ukome kuwa mfuasi. Watu wanaanza chini. Wewe ukitukuta bado tuko chini, unaanza maneno yako kwa sababu ya ufuasi. Si utupe miaka 100. Tupe miaka 100 mbele, utashangaa, utaingia kwenye makanisa yetu, utakuta magorofa, utaingia kwenye makanisa yetu, utakuta mauniversity, utakuta mahospitali, utakuta mashule, utakuta miradi, utakuta viwanda. Tupe miaka 100. Hata ukichokora chokora saa hizi, tunajua tunakoelekea. We know where we are going, we know where we came from, and we know where we are going. Get out! Na ukipata bahati mbaya ukapata viongozi wazee wa kanisa, ngoja niwaache kidogo, nije hapa, nije hapa, nije kwenye level yangu. Sema amen. Unajua tatizo la wafuasi huwa wanaonekana kama kondoo, lakini wamejivika tu, ni mbwa wa mwitu ndani. Hao ni wafuasi. Ukimwona kitambi chake mwanya, akicheka, unaweza ukaweka kikombe cha chai hapa, ukaweka kikombe cha chai huku, ukamimina chai yote ikajaa hapa, anabonyea, unaweza ukamimina chai. Unasema hakuna kama huyu, huyu ndio anafaa kuwa mzee kiongozi, huyu ndio anafaa. Unamchukua tu unapachika, subiri mziki wake. Leta kikao, kianza kuongea sasa, Mchungaji, hiyo haitawezekana kabisa. Mimi nashauri haya mambo tuachane nayo kabisa. Mtu mmoja tukakaa kwenye kikao, alafu akasema, unajua hawa washirika ni maskini, unajua haya mambo unayoleta ni makubwa sana, hawa ni maskini, hawataweza, hivi vitu ni vikubwa, tusubiri mpaka tutakapopata matajiri. Ningekuwa ni makamu wangu ningemwambia lile neno makamu anasemaga, sio? Hilo. Lakini nikamwacha tu kwa usalama. Ila nikamwambia, Mungu wangu aliyeniita ndiye mwenye watu hawa. Lisilowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu linawezekana. Kwa hivyo sijaleta kikao hiki kuomba ushauri kwamba mpitishe au mkatae. Hii ni agizo, natoa oda, lazima lifanyike, kwamba mnapenda au hampendi, lazima lifanyike. Nendeni mkaondoe udini dini huko, mnaweka vikao alafu mnasubiri wazee waamue. Wacha niwaambieni, hapana, marufuku, maana wafuasi watawatesa. Nasema wafuasi watawatesa. Sikiza nikwambie wewe, wafuasi watakutesa. Mambo aliyokupa Mungu, usisubiri mfuasi aseme ndio au hapana. Wewe ni oda, ni agizo. Sema amina, sema amina. Hebu mshangilie Bwana. Ukiangalia mstari wa 5 unasikia kabisa wanaanza tamaa zao. Tumekumbuka nini jamani? Simeona wafuasi. Simeona wafuasi hao. Tumekumbuka samaki tuliokula huko Misri bure. Hawa wafuasi ni watu wanaopenda vya bure. Watu wanataka wajengewe, watu wanaotaka wabebwe, watu wanaotaka wasaidiwe, watu wanaotaka hao ndio wafuasi. Hebu geukia jirani, mtikise, mwambie acha tabia mbaya, acha tabia ya kusubiri usaidiwe, ubebwe, upewe vya bure. Oh, askofu anavaa viatu vya milioni 1. Sasa nivae vya 10,000. Halafu mimi anisaidie hata bati moja, sikupi sasa. Sikupi. Kama umeletwa kwa mpango wa Mungu, unga tena twende Kanaani. Unga tena twende Kanaani. Sisi hatuishi jangwani, tunaelekea Kanaani. Tukifika Kanaani, kila kitu kimesetiwa. Huko kuna maziwa, huko kuna asali, huko kuna majengo ya magorofa ya makanisa, huko kuna kila kitu wapendwa, kuna magari ya heshima, kila kitu tutakikuta Kanaani. Twendeni. Haleluya. Ya bure kabisa, mhereza. Kuna mmoja alikuwa anasema cha bure hakina nyongeza, na ndio maana kuna wakati tuliona virehemu vina vikanisa kama vibiriti, kwa sababu ni vikanisa vya misaada ya bure bure. Nilifika mahali, ngoja nikushangaze, nikaona kanisa yani hata ndoa moja tu haiwezi kuenea, kajengo kadogo kaovyo. Nikauliza, jamani, hivi mbona msipanue? Hapana, waliotujengea hawataki tupanue, maana wanapenda kila wakija waje wapige vipicha alafu waende kuonyesha kule kwao kwamba hawa ndio tuliwasaidia, ni maskini. Nyie mnaotaka vitu vya bure nyinyi. Hebu geukia mchungaji mwenzako mwambie, hasa wewe. Mama mwambie, mimi ndio nimekuruhusu. Mimi ndio nimekuruhusu, mshike kabisa, mwambie. Na akikusumbua mlete jina lake baadaye. Mwambie hasa wewe. Oh, makamu anijali. Makamu anapitaga pitaga tu. Hajawahi kunitembelea. Mimi unajua kuna vitu vya ajabu. Oh, tangu tumeanza hajawahi kunitembelea.